Kuongea sana au sio?
Ndio maana yake. Niache, niache, niache.
Kaona?
KINOGE, KINOGE, KINOGE.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mama, mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Catherine.
Jina la Yesu. Amka.
Mwache tu akae hapa mama. Kathy,
Abe,
unajisikiaje?
najisikia vizuri.
Mimi kwamba umepona. Aliyefanya haya ni Mungu wetu. Mama Kathy, ni Mungu ndiye aliyefanya, Mungu ambaye tunamtumikia. Tunakukaribisha kanisani ili mwanao azidi kuwa imara zaidi. Hivi vilivyotoka vina tabia ya kukaa mahali hapa hapa, vinaambaa hapa hapa ili kuangalia ni namna gani wewe umesimama. Kumbe kama utasimama na mwanao, haya yote hutayaona tena. Ukisoma kwenye maandiko matakatifu, kwenye ile Mathayo, kwenye Mathayo mtakatifu 12 na ule mstari wake wa 43, neno la Mungu linasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, hata akija aiona tupu. Nini maana hili somo? Limetoka sawa, tumeona na limetoka kweli, limeaga kwamba tumeondoka, lakini liko hapa linaangalia. Je, ni kwa namna gani wewe utaendelea kusimama? Litakaporudi likakuta hakuna kitu tena, hujasimama, litarudi tena kumvaa mwanao. Na litakuja peke yake, linaenda kualika pia wengine. Simama na Mungu. Tunakukaribisha kanisani kwetu, tunapatikana hapo Kigogo Kati. Tuna ibada zetu siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa kuanzia saa 10. Karibu sana kanisani kwetu, na ukija usije peke yako. Njoo pamoja na Kathy.
Asante sana. Msichoke pia kuja kututembelea. Nasi tutajitahidi tutafika kanisani.
Amina.
Kwa KINOGE. Hivi KINOGE, una siku ya ngapi hujarudi hapa nyumbani? Wewe una changamoto gani? Siku tatu unajiamlia tu, unafanya unavyoweza tu. Wewe ni mwanamke gani? Eh?
Yaani mume wangu, siku tatu tu ndo unalalamika hivyo kweli? Aliyakuwa toka natoka hapa, nimekuaga kabisa shughuli ni ya wiki nzima. Lakini mimi nimekuthamini na nimekukumbuka nikiwa shughulini mume wangu. Nikaona nisikae wiki nzima nirudi. Unalalamika hivyo kweli mume wangu?
Shughuli? Shughuli na mimi? Kweli? Yaani unathamini shughuli sana kuliko mimi, si ndio? Shughuli ndio imekuoa? Eh? Yaani hizo shughuli unazosema wewe ni sawa, lakini shughuli wewe mpaka huko Bagamoyo sijui wapi wapi unajulikana wewe. Unarushwa rushwa tu mtandaoni. Eh? Imekuwaje hii? Ni ujinga na upumbavu. Yaani mimi hapa nakaa, majirani kila kitu ananisaidia, sijui chakula, sijui nini. Sasa hii ndoa yangu, wewe unaondoka ondoka huko, nani ananisaidia sasa hiki kingine?
Sasa umeona?
Huo ndo ujirani, si unaona unavyosaidiwa? Kama chakula majirani wanakupa. Ni vipi mimi nisiende kwenye shughuli za watu? Hapo kwenye masuala ya ndoa, na ndio maana nimerudi mume wangu kwa ajili ya ndoa yangu. Kutoka wiki mpaka siku tatu huoni kama nimejali ndoa yangu Sele? Majirani ni wakukaa nao vizuri mume wangu. Na ndio maana nimetoka kwenye shughuli za watu ili kesho na kesho kutwa na sisi tukiandaa hapa shughuli yetu itakuwa pambe, kwa sababu watu wote watajaa hapa, marafiki zangu wote watakuwepo hapa. Uone mume wangu kama itapendeza.
Sawa. Yaani mara 10 ningekuwa na huyo kimwana. Saizi angeniletea sana heshima hapa nyumbani. Asingeonekana mabarabarani huko anatembea, kila mtu anamuonyesha yule mke wa fulani, yule mke wa fulani. Wewe hiyo uko light kabisa kuyafanya. Yule asingefanya upuuzi huo.
Kumbe
Wewe ndio unaweza hayo mambo. Watoto wadogo hao wanakushikilia tu. Ndio napenda.
Kimwana anaingiaje kwenye maongezi yetu? Eti Kimwana anaingiaje hapo kwenye maongezi yetu Sele? Ina maana huyo Kimwana haja kutoka kwenye hilo bichwa lako, si ndio? Alafu hukumsikilizaga mama yako wewe wakati unanioa. Mama yako alikwambia kila kitu. Kila kitu kuhusu mimi alikwambia, na ukakubali ukanioa. Kitu napenda kuliko vyote shughuli. Unajua Sele, achana na kukupenda wewe, ninakupenda, uko na nafasi yako kwenye moyo wangu mume wangu. Lakini shughuli pia ina nafasi yake katika maisha yangu. Kuna hivyo. Alafu nakuja kunitajia Kimwana hapa kweli? Yaani hiyo ni hila ya kwapa kunuka bila kidonda. Sasa kwa taarifa yako, ninakupenda na shughuli sitaacha kuzifanya. Ni wivu tu na gubu ndo nalo kusumbua. Nikikuendekeza wewe, sitafanya shughuli zangu.
Umejaliwa uzuri wewe, lakini una moyo wa kishetani, unatangazika vibaya kutwa mtaani. Nyumbani haukai, mtaani ni shai, kipi unajidai kinoge? So uji so chai, subiani Masai, wote unapandisha mwenyewe. Kinoge, oh, furugu mtaani, Kinoge, oh, ndoa yako twabani, Kinoge, oh, nalingani Kinoge.
Ujue wanangu, najua nyinyi sasa hivi sio wadogo wanangu. Sasa we hauna. Sasa hivi kinachotakiwa wanangu, mshikamano, upendo, amani. Lakini nashangaa mama yenu naumia sana. Wewe hauna, nasemeni. Mbona nyinyi mna matatizo, mnachogombaniana ni kitu gani wanangu? Mbona mimi sielewi?
Ah, mdogo. Sasa swali la kuniuliza mimi, muulize mwanao. Huyo ndo sante mmoja analetaga ngendembwe. Sante mmoja huyo ndo anapendaga kuletaga zogo.
Mamdogo, sisi tunagombania masilahi. Wazazi wetu wamekufa, wametuachia ile nyumba. Na kila mtu mle ndani ana chumba chake. Lakini huyu mwanao kila chumba anapitia kodi. Sisi tukale wapi mamdogo? Yaani mimi na mwanao tutapigana mpaka tutauana kuhusu ile nyumba. Maana simuelewi.
Mamdogo, mimi sioni kama hapo kuna shida. Maana kaka yetu ndo anaishi kwenye ile nyumba. Sioni malumbano kila wakati kulumbana mdogo wangu na kaka una. Hata akichukua kodi ya nyumba, kuna marekebisho pale ya choo. Kwa hiyo mi sioni shida yoyote. Huyu anapenda sana malumbano.
Yaani mimi nasema hivi, wanangu wote wangekuwa na moyo kama wako wewe. Kwa kweli wewe mwanangu, Mungu akujalie. Una moyo wa peke yako. Uliko ni sijui hauna, sijui semeni. Yaani hawa hamna kitu kabisa. Sijui kitu gani. Hauna mwanangu. Wewe ndo baba tunaokutegemea ndani ya nyumba. Familia yote yako hii inakutegemea wewe. Lakini mwanangu nakushangaa wewe. Sijui hiyo mieleni inokuzuzua masikioni na hiyo cheni. Sijui umekuwa Fatuma, sijui Asha, sijui Zuena. Mimi sikuelewi mwanangu sasa hivi kwa kweli.
Ah, bi mkubwa. Hizi kodi. Alafu hizo habari za sijui Fatuma sijui nani hizo fezea. Hizi kodi watu wa mbele mbele wenzako ndo wanaishi maisha kama haya. Huko Mantoni huko unakosikia bi mkubwa huko mbele mbele, unavyosikia mimi nataka niende Ulaya, Maisha yetu ndo yanakuwa kama haya. Sema baridi, mimi nimekuelewa. Shaelewa kwamba sasa hivi mimi ndo dingi.
Mimi ndo dingitingisha.
Umeelewa nini kakaangu? Tafuta kazi ufanye. Ipo siku utaolewa pale, mimi nakwambia. Mama mdogo utapokea posa huyo. Nini sasa?
Unaona unavyoletea fedha, unaona?
Nini sasa uchukuaji ya kodi wewe?
Unaona pigo? Unaona?
Uchukuaji?
Kwa mimi
Niache, niache
Nyie,
nitampiga.
hapa.
nimesema hivi, sitaki.
Uone. Tofauti gani wewe na mimi?
Wewe.
Eleni kama zangu, cheni kama yangu. Bana sidilia tu nikupe wewe.
Nimesema hivi.
Oh, mimi nitamuua ujue huyu.
Utapa sidilia mwanao, utapa sidilia huyu.
Wewe mbona unaletea pigo sizo huyu ujue huyu?
Punguza ukali wa maneno. Huyu ni kakako.
Utakuta sidilia bana sidilia.
Kuwa na adabu, pumbavu mkubwa wewe.
Oa, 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 bi mkubwa, bi mkubwa. Ukisikia nimempiga mbicho nimeenda jela.
Wewe, na wewe tulia. Na wewe tulia.
Muua. Wewe. Wewe baridi.
Punguza mdomo huo. Huyu kakako aniumiza kichwa, nyinyi mtaniua.
Kisega, huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Naam. Karibu.
Matatizo nimekukuta hapa.
Kama ni mepesi ongea, kama ni mazito njoo nyumbani.
Unajua mimi nakuheshimu sana mama. Kitendo cha kwenye kikao kusimama mbele za watu ukasibisha kwamba mamangu mimi ni mchawi. Wewe una gani kama mamangu ni mchawi?
Umemaliza? Neno la kusema kwamba mama yako ni mshirikina, kwamba mimi nikuthibitishie, inakuwa ngumu kidogo kuthibitishia. Hiyo ni mambo ya gizani, lakini vitendo vilionekana. Kaka yangu marehemu kakangu alivyooa dada yako alibadilishwa kabisa akili, akawa sio yeye, eh? Kwa hiyo sasa wewe kama nataka nikuthibitishie mimi, tujipe muda, muda utaongea, muda utaongea. Mimi nawe tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini, ndio utakapothibitisha.
Mimi sipendi mazungumzo yako ya mkato mkato. Huwa siyapende. Mama, nakuheshimu sana. Tena sana tena sana. Swala kumvaa mtu kumwambia mshirikina ni tatizo kubwa sana. Ingekuwa mikoa mingine ingekuwa ilikuwa tayari ishauawa hivi. Mimi nakwambia kabisa. Sipenda, sitopendezwa tena. Kwa hili sitokuacha karibu. Wallahi. Kwa hili sitokuacha karibu.
Hana kuona, nikajua nisitakukuta.
Leo miguu inaniwaka moto. Nikaona bora mpira ni utupe kwa kipa. Na ndio maana mwana niko hapa.
Unajua nini mama? Naona mateso yangu baada ya kifo chako.
Wewe unajua uchawi sio kushika kibuyu. Hali kwamba mimi kama nakufa sasa hivi nani? Eh? We mtoto unalana eh? Ha.
Mama, toka mdogo mpaka nakua, sioni ushirikiano wa ndugu zako, sioni chochote, sioni msaada wao mama. Ni wewe na mimi tu. Wewe ndo unajua kunipambania mimi peke yako. Sijui mama zangu wadogo, sijui baba zangu wadogo, sijui dada zako, yani sijui chochote kuhusu familia yako. Mama, mimi namtaka baba. Basi nipeleke hata upande wa kwa baba niwajue ndugu zangu.
Usitaki kunitonisha kidonda kilichopona. Babako ni mjinga mjinga mmoja tu. Aliniotea ndio ukapatikana wewe.
Mama, hata kama babangu ni mjinga mjinga, lakini mimi namtaka nimjue. Mama, unataka siku nije niishi kama kindege kilichoachwa na mama yake? Kujua ndugu ni muhimu mama. Mimi mpaka saizi sina ndugu yote zaidi yako. Haya, leo ukifa wewe mimi nitabaki na nani hapa?
Alafu wewe, kwani una shida gani mwanangu? Eh? Uli ukashiba wewe? Tangu mimba mpaka nimekusomesha, ulimjua babako? Babako alikuja kama kimbunga na akaondoka kama kimbuka vile vile. Hivi ushangai wewe mwanangu? Eh? Wewe ni Msomalia, wewe sio Mtanzania hapa. Sasa sielewi babako alivyoondoka kama akapigwa na buleti ukatajua yeye mwenyewe. Mimi hata sielewi. Na sitaki mtahitaji babako hapa. Wewe uli ukashiba wewe? Wewe usinichanganye mimi. Oh, tena usinivuruge. Mwisho wako leo kumtaja babako hapa. Sitaki hata kumsikia babako hapa.
Yaani mama, jambo la serious wewe unachukulia masiara. Wewe chukulia hivyo hivyo unavyochukulia, lakini mimi naongea ile serious. Namtaka baba yangu, nataka kumjua baba yangu.
Vipi?
Safi.
Wapi?
Niko na mazungumzo na wewe.
Unazungumza na mimi? Basi poa, tuzungumze.
Twende nyumbani na mazungumzo na wewe ya umuhimu.
Sasa ulikuwa unataka nyumbani au ulikuwa unataka tuzungumze?
Na mazungumzo na wewe ya umuhimu.
Okay. Basi zungumza.
Naomba twende nyumbani tukayazungumze.
Wewe unataka nyumbani au unataka hapo?
Naona siku zinazidi kwenda. Na hali inazidi kukua. Kwa hiyo tunajipangaje?
Hivyo unajua ni mtu mzima. Alafu unajua fika kabisa kwamba wewe unajitambua na unajielewa. Mbona unataka kunifunga yani? Eh? Mimi na michakato yangu mbele huko. Unaonyesha kitumbo. Eh? Yaani unakula tu mwenyewe unakula wewe ni mlafi eh? Unashindwa kusema basi. Kuna nyakati natakiwa ule alafu na kusema basi. So unakula tu mpaka unavimbirwa. Unaona mimi boya sio uniletee zigo sio? Sasa sikiliza. Hiyo mwanzo na mwisho kuja mageto sawa? Unanielewa? Na nakwambia unisikilize kwa makini. Me no permanent love, no permanent life. I am temporary boy. Unanielewa man? Mimi nawaza mbele unajua. Sifikiri hapa. Tafuta boya, mtafutie boya, mpe huo mzigo wako, sawa? Hiyo mwanzo na mwisho kuniletea takataka yako.
Hivyo ulivyokuwa unakula ulikuwa unategemea nini?
Sikiliza nikwambie wewe mjinga. Dini nasema haramu huwezi ukara ukashiba. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Usijaribu tena kujaribu kunipiga. Na ukijaribu nitakuja nikuumize.
Mwanangu. Dua langu. Na Mungu toka kwa salama. Utakuwa kama watoto wengine. Wewe sio kwanza ukataliwa. Ndio umekataliwa. Utakuwa tu mwanangu.
Kwa mujibu wa sheria ya dini, mke wangu, yatupasa sisi wanaume tuwahudumie wake zetu kwa hali na mali. Lakini kwa sasa dunia imeshatoka huko, haipo. Haipo kabisa kabisa. Kwa sasa dunia hii imeshabadilika, haipo tena huko. Duniani kuna mambo mawili, mke wangu. Kuna maradhi na umauti. Mungu akasema dhalikat mauti, ya nafsi itaonjwa mauti. Ukikuta mfiwa analia sana kumlia mumewe, mambo mawili tu, mawili tu. Aidha alimpenda sana au analia ataishije. Mimi sitaki tufikie huko. Sipendi kabisa. Mke wangu nakuuliza, tafuta biashara gani ya kufanya ili haya baadaye yasije kukukuta kesho kwa tabu.
Yaani mume wangu, katika siku umeuliza swali na umeongea pointi ni leo. Mimi napendelea kuuza nguo. Yaani nitafurahi kweli nikifanya hiyo biashara.
Mimi nakushukuru sana. Lakini nyinyi akina mama mkipata chance kama hii, mkipata kisenti kidogo tu basi inaingia 5, 30, 40 mpaka laki, laki tano, laki nne, basi huko kuna mabadiliko makubwa sana. Mnaanza kudharau sisi wanaume tena kwamba hatufai na hatuna maana yoyote. Mimi sihofia hayo hata kidogo.
Fikiria, chunguza biashara gani ambayo itakupeleka mjini. Hayo ndio maoni yangu kwa leo.
Bi Msela, si unanielewa, si unanisikia? Bi Msela, sio siri, nakupenda kuliko unavyofikiria, ila tumtoe Mungu na mtume wake na wazazi wangu. Wallahi Bi Msela huko hapa, yaani ukipasua hivi unamuona Bi Msela hivi mpaka unafikia mahala kusema mimi hunitaki. Mimi na kasoro gani?
Jabali, sio kama sikupendi, lakini katika maisha yangu na fikira zangu sijafikiria kuolewa na mganga, kwa sababu hisia zangu sipendi kuendeshwa na mitishamba. Nyinyi waganga mna kawaida, unasema nakupenda mdomoni tu, lakini moyoni kwako hapa una kawaida hiyo. Sasa mimi nitautoa moyo wangu kabisa kwa kukupenda wewe, lakini wewe utaniendesha sana na mitishamba. Kwa hiyo ndugu yangu, kama kweli unanipenda kutoka moyoni mwako, wacha huo uganga wako.
Sikiliza Bi Msela, kweli nakupenda, lakini kitendo cha mimi kuacha uganga, mimi uganga huu wa asili, uganga wa asili nimekabidhiwa, sikutaka mimi mwenyewe. Na lingine, huu uganga unasaidia watu wengi, mamilioni ya watu mimi nimewasaidia, wewe mwenyewe ukiwa shahidi. Kwa hiyo kusema niache uganga niko wewe, hiyo kwangu itakuwa ngumu.
Mnawatibia watu wengi sana, tena zaidi wakina mama kama sisi na wasichana. Haya, tanaambia mimi umenipenda wewe, kesho kaja msichana mzuri pale, ushandisha mizizi yako, mimi imeingia katika kichwa changu, bongo umechanganyikiwa na kupenda mwenzangu, mimi wala unipendi. Haya, hujanichanganya bado bongo wangu na filigisi wewe. Baba, moja tu, kama unanipenda uganga mwaga chini, tutaishi yote, la sivyo mimi na wewe basi.
Unajua nini mamdogo? Yaani leo nimeona bora nije nikuonyeshe site yangu. Mwanao ndo najipambania hivyo.
Safi sana mwanangu, ni jambo jema.
Unajua nini? Nimeona sasa hivi kuna maradhi, mtu anaweza ukafa ghafla, afu hamna ndugu yako anayejua kinachofanya. Kwa mamangu, hii ndo site yangu. I hope ikiwa okay, wewe na baba mdogo mtakaa.
Basi tuseme inshallah.
Inshallah.
Sasa mwanangu, nimeona itakuwa vyema tukizungumzia hapa hapa kwenye site yako.
Yes, mama.
Nilikuwa na ombi, sijui, yani nataka unisaidie. Kwa mfano kama mtu akiwa na mtaji anaweza akafanya biashara gani?
Inategemea na biashara anayopenda.
Sababu mimi nina hobi, napendelea, yani nilikuwa natamani nifanye biashara ya kuuza nguo za heshima. Yaani kama mabaibui, maabaya, majuba, mitandio. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Nahisi nikifanya biashara hiyo inaweza kanitoa sehemu nyingine kwenda wengine. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kwa sababu najua wewe mwenyewe ni mzoefu wa hayo mambo. Wewe ni mzoefu sana kwenye biashara. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako.
Yeye mama mdogo leo umenifurahisha. Yaani katika vitu ulionifurahisha, yaani leo nimefurahi sana. Unajua mama mdogo, nilikuwa naumia sana, yaani naumia kuona kwamba umekaa nyumbani, unakuwa mama nyumbani. Wakati mtu unaweza ukafanya kitu chochote ukaachana na masuala ya nyumbani.
Yaani ukiona mpaka nimefikia stage hiyo, ujue nimechoka sasa.
Unajua nini mama mdogo? Sio kama wale wanawake ambao wanajiuza mabarabarani, wanafanya kazi mabaa, wanapenda nini. Utaweza kukuta mtu age yake go, lakini anafanyaje? Anajiuza au yuko baa, sio kama anapenda. Hii ni kwa sababu ya kumtegemea mtu mmoja. Aidha umtegemee mume, baba au mama. Umeona? Sasa mtu mmoja huyu akifa, my dear, na unakuta huna msaada, huna chochote cha kufanya, basi wewe ndo unaingia kwenye makundi hayo. Lakini wewe mamangu mdogo, nakupongeza. Sasa umenifurahisha sana leo.
Asante sana mwanangu.
Anyways, unajua katika biashara hiyo at least uwe kama na milioni 5 hivi. Hiyo milioni 5 kuna watu wako Omani. Unachagua kitu katika mtandao, unawatumia, wanakufanyia delivery. I think tutapata mabaibui, tutapata maabaya, mitandio. Ila mimi nitakupa ofa. Nitakuwekea perfume.
Sasa hapo mwanangu umenena. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Anyways, hiyo 500,000 tufanye tu iwe kwenye mtaji. Ila kwenye mambo ya frame labda tufanye research Sinza, Magomeni, kidogo ndo kuna Wapemba Pemba, Waarabu wanapenda hivyo vitu. Kwa hiyo ukiwa tayari call me, then tunafanya mambo. Au sio?
Safi sana.
Bye. Mwah.
Asante, nashukuru mwanangu.
Okay.
Dada, hivi unajua kuna kitu ambacho kinanichanganya? Hivi Hadija tunamuita nani?
Si shangazi yule.
Sawa. Je, mjomba Mzilai anamuita Hadija nani?
Si dada yake.
Wewe huoni kama tumepigwa hapo? Huoni kama kuna kitu tumefichwa? Inakuwaje mjomba amuite shangazi yetu amuite dada, wakati itakiwa yule sisi tumuite mamdogo au mamkubwa? Si dada yake mjomba?
Sema hapo kuna kitu fulani umenifungua hata mimi. Ila tuyaache hayo mdogo wangu. Wewe na mimi tunakuwa tunajua yule ni shangazi yetu. Acha tuendelee kumuita hivyo hivyo ni shangazi.
Hapana dada, inatakiwa tujue kwa nini sisi tumuite yule shangazi. Huenda ametuficha ndugu zetu. Inatakiwa tumuombe Mungu, Mungu atufunulie tuyajue yaliyoko sirini.
Ah, sasa hayo mambo ya kuomba hapa yanakujaje mdogo wangu? Hilo mbona ni jambo dogo. Mimi nikajua la muda unasema kwamba twende kwa mjomba, akatufafanulie jambo hili. Anataka kuanza kumsumbua Mungu tena kwenye maombi mdogo wangu. Hili ni jambo dogo sana. We tuachie familia. Sisi ipo siku nitakuchukua mdogo wangu, tutaenda kwa mjomba, tutamuuliza na yeye atatufafanulia.
Mjomba hawezi kukwambia chochote, ila Mungu, Biblia inasema kwamba hayatujulikana yote ila kwa kufunga na kuomba. Mimi najua wewe kufunga huwezi, ila naomba unisaidie kuomba tu. Tuombe Mungu atufunulie sisi tujue ndugu zetu.
Yaani hapo hujawahi kubadilika. Yaani mtoto king'ang'aniaga jambo lako, unataka liwe kama unavyotaka. Kuomba tena saa hizi. Ah, fanya kama hivyo unavyoweza, omba.
Fumba macho sasa tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, tunalibariki jina lako, tunasema asante kwa neema na kibali hiki. Baba, tunakuja mbele zako, wajoli wako na watumwa wako Yesu Kristo, tunahitaji neema yako na uweza wako. Tunakuja mbele zako Mungu, tunahitaji Mungu tufunulie yale yaliyokujificha sirini. Maana unasema wewe unafumua yote yaliyojificha katika siri za wanadamu. Nasi Mungu tunahitaji neema yako Yesu Kristo katufunulie. Unasema katika neno lako kwamba hatutayajua yote ila kwa kufunga na kuomba. Baba, tunaomba katufunulie yote yaliyojificha. Tunakuamini na kutukuza kwa wema na fadhili zako, tunaamini na kushukuru. Amen. Huyu kaenda wapi?
Huyu mtoto mshenzi sana. Ina maana hajui kama alikuwa anataka kuunga supu nazi.
Mwingine watu wanazikua, masela wanazikua watu wewe.
Vipi bro, mbona singali kuganda?
Ah, unataka nganduke au sio?
Ila sio kesi nilikuwa nauliza kwa push hapa ni wapi?
Ah, kwa pusha. Kwa pusha huko ulipotoka ujue. Lakini kwa sababu wewe hupajui, kuna kanjia fulani hapa juu unapandisha hiki hiki unachoenda unapandisha juu hapo. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Chidi mbele kidogo. Ukifika ndo maeneo yenyewe. Lakini kwa sababu wewe mgeni, kupajua itakuwa ngumu. Mimi nataka nikuelekeze sasa. Ila nataka nikueleze kitu kimoja tu. Hilo jimbo lina mbunge.
Jimbo lipo wazi. Sema kama ukihitaji unaweza ukachukua fomu ukajaza ndo ukawa mbunge.
Ah, vitu vyangu hivyo. Oyo oyo wauni wamepagawa. Sikiliza sasa nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe mtoto mzuri, yaani sasa hivi nikiambiwa pepo na wewe, mimi nakuchagua wewe. Ah! Wewe. Wewe.
Nini?
Unaweza kunipiga mbele ya mtoto mzuri nitakuzingua.
Wewe Sele unijui wewe. Mimi nakuzingua au wewe ndo unaleta kukuzinguaje hapa? Unawezaje kuleta upumbavu wako hapa nyumbani? Sele, usiniletee upuuzi unajua. Mimi mwenyewe muuni kama wewe. Si unanielewa?
Ah. Haina noma. Haina noma. Ndio nakwambia hivyo, hamna noma.
Eti haina noma. Kumbe wewe Sele mpuuzi, wewe ni mpuuzi Sele, mpuuzi wewe. Unahitaji ujinga hapa. Yaani unamtongoza mwanamke hapa hapa nyumbani. Wewe. Afu dada. Ni marufuku kupita tena kwenye hii njia. Yaani iwe marufuku kupita tena hapa. Maana nyinyi vitoto vya 2000 nyinyi waga mkawi kutuchukulia waume zetu.
Stop dada, samahani. Siongei na mbwa, naongea na mfuga mbwa. Si umenielewa?
Sasa huyo mfuga mbwa unayemuongelea ndo mume wangu mimi. Sasa wewe jichanganye, nikuchore tatu kwa viwembe.
Dada, nakuheshimu. Usitaki kuchafulia hali ya hewa sasa hivi hapa. Nitakuharibia hali ya hewa sasa hivi. Si umeni understand? Yaani nitakuharibia hali ya hewa.
Sasa nikwambie tu kwa taarifa yako, watu kama wewe mnaobadilisha rangi, mimi uwaga nawapenda. Uwaga ninawapenda. Tena nitakuchakaza wewe, nitakuvuruga msichana. Hebu toka kwanza.
Huyo mtoto kusikia, alafu mimi naama taratibu taratibu kwenye mapenzi yako.
Alafu wewe Sele, hivi ni kitu gani unakifanya wewe? Unataka nini kwenye huu ulimwengu wewe?
Unajua wewe unazingua mwanangu, unanipeperushia ndege wangu huyo anaondoka, mimi namwangalia ndege wangu anapoondoka ujue. Wewe ndo haya yote unataka wewe yani. Umeelewa vizuri? Sasa mimi moyo wangu taratibu unaondoka, yani unaondoka ule. Kama vile nipo kwenye safina ujue. Taratibu unaondoka. Mimi nimechoka na mambo yako. Mimi nakwambia ukweli, naondoka taratibu kama kwenye safina, yani unavyoniona taratibu mdogo mdogo, umeelewa? Sitaki mambo mengine yani. Sawa? Chana na mimi.
Sasa wewe nenda kwenye huko safina. Kwa taarifa yako nitaidandia hiyo safina na zama nayo. Unaletea upuuzi mimi. Mwenyewe naweza vile vile kudandia kwenye safina hiyo.
Kinoge hasikiki, BMSela ambiliki. Maya anatupa maneno, MZILAI hataki marumbano. Funga duka yeye ni malaya, hauna muni wa Ulaya. Tanzania bahati mbaya, Sele amevuruga ndoa yake ya kuzugwa KINOGE, msababishaji matatizo ndani ya KINOGE.